Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Fiston Nshimirimana. Nataka nizungumze meditation ya leo katika hii verse ya Mwanzo 31 verse 55. Biblia inasema Labani akaondoka asubuhi na mapema, akawabusu wanawe na binti zake, akawabariki, kisha Labani akaenda zake akarudi kwao. Hii ni story wakati Jacob baada ya kupata sauti inamwambia rudi kwa familia yako, rudi katika nyumba yako. Then tunamwona Jacob akatoka bila hata kuaga, kwa sababu alikuwa na hofu ya kusema nikimwaga Laban either atasema enenda wewe, acha binti zangu hapa ambao walikuwa ni wake wa Jacob. Akasema enenda wewe, lakini binti zangu na wajukuu wangu waache hapa. Then wakati alipata hofu akahepa. Wakati amehepa, akiwa kwa safari, Laban akamfuata, but akamkuta mahali aliko, ndio akasema kwa nini unaanza enda hivyo bila haunitaarifu au uniambii? Na yeye akamwambia sijaenda kwa ubaya, lakini nimekuwa na hofu ya kuwa utanambia niende jinsi nimerudi, then jinsi nimekuja kwako nikiwa peke yangu, then utaanza niambia nirudi jinsi nimekuja nikiwa peke yangu, then nikute watoto wangu na wake zangu wamebaki hapa. Lakini verse ya 55 tunamuona Laban anaambia Jacob haina shida, wakafanya agano, then akamwambia na kuomba watoto hawa na wajukuu zangu uweze kuwalinda vizuri, siwahi kuwatesa. Wakaachana kwa amani na salama. Na hii inatufunza kitu gani? Kuna kitu nimekigundua katika huduma zetu au katika makanisa au katika relationship au katika mafamilia zetu. Watu huwa wakifika kipindi cha kutengana, wanatengana vibaya sana. Wengine wanatengana wakisha tusiana, wengine wanatengana kwa uchungu, wanatengana kwa maneno. Hii nimeiona mara nyingi imehappen katika maisha yetu. Lakini jambo naweza nikasema, ukifika kipindi cha kukua separated na yule ambaye Mungu alikuwa alikuconnect naye au mlikuwa mnafanya pamoja kazi, jitahidi muweze kutengana kwa amani na salama. Inakuwa jambo lizuri. Then tunamwona Jacob wakati ameachana na Laban, yeye ameenda akihepa, akuaga, lakini Laban akamfuata. Then alikuwa anakuja kwa ubaya, lakini Mungu akamwambia usifanye chochote kibaya kwa sababu ya Jacob. Then tunaona Laban wakamaliza kwa amani na salama, wakaachana vizuri. Kitu nataka kuongea ni kama wakati Mungu atakuconnect na mtu, mmefanya naye kazi, mmefanya naye huduma, make sure wakati mtatengana, mtengane kwa wema, msitengane kwa ubaya, msitengane kwa vita. Ni kitu kizuri sana, kwa sababu watu wengi huwa wanafanya wakati wanapata mahali kwengine watakwenda, wanaacha wanaharibu mahali ambapo walikuwa, na wana sahau kama hapo mahali ambapo walikuwa au watu waliwahi kuwa baraka kwake, waliwahi kuwa msaada kwake, then anatoka kwa ubaya kabisa, lakini si kitu kizuri katika huduma au katika maisha. Make sure wale ambao Mungu alikuconnect nao, unapojiseparate nao, jiseparate nao kwa amani. Kuna wengine waliacha, mfano kama makanisa, kama ni mchungaji anatengana na mwingine mchungaji, anaacha akibomoa kanisa, anaenda na sehemu moja. Si kitu kizuri sana. Na hiyo ndio unakuta mahali hata mtu anaenda hakuna baraka zinafuatana naye. Kwa sababu gani? Mahali ambapo alitoka kulikuwa ubaya, kulikuwa ugomvi, kulikuwa machozi, kulikuwa huzuni. Na hii unakutana ni laana inawafuata watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Ya mahali ambapo wametoka. So make sure, kwa sababu usiende na maneno mabaya nafuatilia maisha yako. Ukitaka kutoka sehemu, ukitaka kutoka mahali ambapo ulikuwa unafanya kazi ya Mungu pamoja na watumishi mlikuwa mnafanya nao kazi ya Mungu, uende uwatafute, mkae pamoja, uambie nimefanya pamoja na nanyi kazi, nashukuru Mungu kwa jinsi mmekuwa pamoja nami, lakini nilikuwa nataka kuambia kama leo ndio siku yangu ya mwisho kufanya pamoja na nyinyi kazi, kuna mahali kwengine nataka kuelekea. Na wao wakikuwa watu wa hekima wanaanza kuuliza, tunaanza kuwa tumekuwa watu wabaya kwako, nasema ni kwa sababu either Mungu ananiruhusu niweze kushift sehemu nyingine. Na wakikuwa watu wazuri mtamaliza kwa maana salama, unaenda na baraka zao, wanakushukuru kwa jinsi umeenda kunani. Hata kuna wengine wanaaga hata kanisani.
Kanisa kweli linaanza wakati mwingine linabaki linalia, aidha ulikuwa nampenda huyo mtu, lakini ni vizuri sana wakati unapotengana na church au unatengana na wale ambao mlikuwa nao, hakikisha mmetengana kwa amani, msitengane kwa ubaya, msiachane kwa ubaya. Usiende wanatupa maneno. Kuna wengine wanatoka wanaimba vitu, wanatoka wanafanya nini, na si kitu kizuri sana, especially kwa huduma. Kwa huduma hakikisha wakati utatengana na mtumishi ambao mlikuwa mnafanya kazi naye, wakati utatengana na church unaenda, kuna wenyewe wanatoka kwa church wanaenda kwa church nyingine, either wanatoka kwa mtumishi mmoja wanaenda kujiconnect na mtumishi mwingine, wanaenda kufanya kazi na mtumishi mwingine. Lakini kuna wengine wanatoka mahali ambapo walikuwa wanaenda kuanzisha kanisa, unaona. So kuna reason tofauti zenye zinamfanya mtu anatoka. Either anatoka anaenda kuanza maono yake, either ni church, either ni kitu kingine. Hata kwa kazi alifanya kazi na huyu muda mrefu, then anaamua kuanza biashara yake, then anatoka. So make sure, this is very important, kitu ambacho niko nakisema, make sure unatoka na baraka ya huyo mtu. Kwa sababu gani? Mmekuwa pamoja, mmefanya kazi pamoja, hata kama kunaweza kukakuwa vita, sahau vita ambazo zimetokea, lakini make sure utoke mahali ambapo ulikuwa na baraka. Hata wakitoka hakikisha wameacha wamekubarikia, wanasema enenda na amani, Mungu awe pamoja nawe mahali ambapo unaenda. Ndio maana unakuta mtu mahali ambapo anaenda anafanyikiwa, anaendelea, anastawi na vitu vyake, anaendelea kuprosper. Kwa sababu gani? Mahali hakuna kitu, hakuna lawama, hakuna maneno mabaya, hakuna maneno mabaya inatoka mahali ambapo ametoka. Kwa sababu gani? Mahali ambapo alikuwa ametoka kwa amani na salama. Kwa sababu ni vitu vingi huwa vina happen sana sana kwa makanisa. Unakuta akitoka anaenda na watumishi, akitoka anaenda na kwaya, sehemu moja ya kwaya, na kuna mwingine akitoka anaenda na wapiga keyboard. Ndio huyu mwingine mahali anatoka anabaki anasumbuka kutafuta tena wanakwaya, kutafuta wengine watumishi. Ndio anatoka anaumiza moyo wa mtu. Ndio unakuta hata mahali ambapo anaenda na jinsi yeye aliacha anaumiza mtu mwingine, na hiyo story ita happen kwa maisha yake, na kuna mtu naye atatengana naye na yeye atamwacha kwa ubaya. So sometimes unapaswa kujua kama mbegu ambayo unaipanda ndio mbegu ambayo utaivuna. Na ndio maana kwa chochote ambacho utakifanya wakati unafika sehemu ya kutengana na mtu, make sure mnatengana kwa amani na salama. Mshukuru kwa jinsi mmekuwa pamoja naye, na sikuwa na muda wa kukumbushana mabaya, si wakati wa kukumbushana na jinsi umenifanyia hivi. Wewe unataka tu utoke kwa na baraka. Hakikisha umetengana naye kwa amani na salama, na hakikisha usichukue watu wenye utaenda nao. Kama jinsi wakati umekuja ulikuja peke yako, so make sure hata wakati utaenda uende peke yako. Either kama utaenda peke yako na familia yako sawa, lakini sio ukitoka unatoa viongozi sio picha mzuri sana. Ukitoka hakikisha umetoka peke yako, either na familia yako, inakuwa ni vizuri. Pia hakikisha umetoka umeaga. Lakini kama kuna mwenye anataka kukufuata au kuna mtu unataka kuenda naye, unaweza ongea na kiongozi, unamwambia nataka nikuombe, na kama unaweza kuniruhusu, nimelitaka niende na mtumishi fulani. Tumeongea, amekubali, lakini tunataka pia, sitaki nikukwaze, sitaki nikuumize roho, nataka nikuombe, tuende na baraka zako, tuende na ruhusa yako. Then wakati mwingine kuna mwingine mtumishi anaelewa haraka, anasema unataka uende naye, haina shida, nyinyi wote tunawabariki, mnaweza enda naye kufanya kazi ya Mungu, sisi sote tunafanya kwa sababu ya ufalme wa mbingu. Kwa ufupi, nataka kukuonesha kama make sure ukitengana na Laban, ukitengana na yule ambaye alikuwa kiongozi wako, na either unaenda kufanya shughuli zako, unaenda kufanya maisha yako, unaenda kufanya kazi yako, unaenda kuanzisha maono yako, make sure mnatengana kwa amani na salama. Make sure moyo wake haujaumiza moyo wake. Either kama ataumia kwa sababu alikuwa anakupenda, kwa sababu kuna kingine kipindi mtu fulani akikuacha unasikia kabisa kama mahali ametoka kutabaki empty, kwa sababu ni mtu alikuwa anamfanya kazi, na wakati mwingine unaweza ukammiss kwa sababu alikuwa anakushikilia sana. Lakini ndio hivyo. Na wa viongozi pia wanapasha kuelewa kama kuna wakati wa kukaa pamoja, lakini kuna wakati wa kukumbatiana, lakini kuna wakati tena sio wa kukumbatiana. Kuna wakati wa kukua pamoja, lakini pia kuna wakati wa kukua separated. Kuna wengine kwa sababu tu umeenda wakati wako wa kwenda umeenda, anakasirika na anaenda anasema mahali ataenda hataendelea.
Na unakutana hakuna kibaya umemtendea, ni kwa sababu tu alikuwa anataka uwe naye. So ni kitu kizuri, hakikisha kama umetengana na mtu, mwachilie aende, kwa sababu sio kila mtu wote umeitanishwa naye kuishi naye miaka yote. Kuna wenyewe mtakuja, anakuja for season, hii season yake ikiisha ana shift, anaenda kwa ingine season, na unakuta watu wengine wanashindwa kuelewa, wanashindwa kukubaliana na hiyo maneno, anabaki anatupa laana, anasema vibaya, hata kama huyu ametoka kwa maana salama. Hata unasikia wakati mwingine anasema hata mahali anaenda hatafanyikiwa. I'm telling you, kama ametoka kwa amani na salama, hakuna kitu kitamzuia kuendelea, lazima aweze kuendelea, kwa sababu cha muhimu tu ni yule ambaye anaenda, yule ambaye anajiseparate na wewe, akitoka kwa amani na salama, baraka za Mungu huwa zinaenda katika maisha yake. Lakini akienda ameharibu, akienda ameumiza moyo wa kiongozi au moyo wa yule ambaye alikuwa ana leader wake, sometimes kuna vitu kuna laana inaenda inaambatana na yeye. Then kama unanisikia wewe ni mtumishi, kuna watu ulikuwa unafanya nao kazi, inaweza kuwa ni kazi ya mikono, inaweza kuwa ni kazi ya Mungu. Hakikisha unapojiseparate, usijiseparate kama Jacob, unatoka unajificha, unatoka au semi kama unatoka, si kitu kizuri. Hakikisha ukitoka unatoka kwa amani na salama. Aga kila mtu, aga kiongozi, utoke na baraka za kiongozi. Then Labani akafanya vizuri, akambariki, akabariki wasichana wake, akabariki watoto wajukuu wake, then wakaachana kwa amani na salama. Huyu sehemu moja mtu anaenda na amani na ingine sehemu nyingine mtu anaenda na amani. So this is the best habit to do when you are separating with someone that you used to be together. Hii ndio namna mzuri ya kujiseparate na mtu ambaye mlikuwa pamoja naye. Ukiifanya hivi itakuwa ni vizuri sana, lakini ukitoka umeharibu, umebomoa, sijui unatoka na sehemu ya kanisa, unatoka sijakataa, unaweza kama utatoka na mtu, ongea na kiongozi na ajue kama anaenda atatoka pamoja na mtu fulani, na kikubwa tu awabariki na akubaliane na hiyo maneno. Ndio wakati ukitoka uhakikishe unatoka na baraka. So ilikuwa ni hii, imenifunza kitu wakati nilikuwa nafanya meditation. Hii verse imenibariki sana na ikanionyesha wakati unataka kujiseparate na mtu, either katika maisha, either katika huduma, hakikisha umetenganishwa naye kwa amani na salama. Nafikiri hili ni jambo lenye tunapaswa kujifunza. Ukitengana na mtu, wakati wako, season yako ya kutoka na kwenda mahali kwengine ikishafika, usitaki tu kushifti. Wengi wanataka kwenda mahali ambapo wanaenda. Fikiria kwanza mahali ambapo umetoka. Hao watu wamekulea, hao watu wamekupenda, hao hata kama kulikuwa vita, sahau hiyo, lakini kuna jambo jema waliwahi kulifanya katika maisha yako. So make sure wakati unatengana nao, tengana nao kwa amani na salama, enda na baraka zao, kwa sababu wakati mwingine unaweza fikiri kama hutawahitaji tena, unawakuta kumbe mtakutana huko mbele kwa maisha na unawahitaji, na inakuwa ngumu kusema uweze kuomba msaada. Kwa sababu gani? Ulitoka vibaya. So sio kitu kizuri. So make sure wakati utatoka, toka kwa amani na salama, kwa amani na salama, kwa sababu hapa duniani kitu ambacho hakikutani ni milima peke yake, lakini wanadamu wanakutana. Unaweza kuwa Afrika unasema ninaenda ngambo, hatutaongeza kuonana. Hata ngambo tuko tu ni kwa dunia tu. So watu wanakutanana, vitu ambavyo havikutanani ni milima. So make sure ukitoka, toka kwa amani na salama, ndio hata wakati mwingine either huyo mtu unaanza kumhitaji tena, either unaanza kuhitaji advice kutoka kwake. Ndio kama umetengana naye kwa amani na salama, utakuwa na uhuru kurudi tena kwake kumwomba advice, na mambo yanakuwa mazuri sana. So nilikuwa nataka nipeane hii kitu ambayo nimejifunza, najua imekubariki sana. So make sure hii audio tumia kila mtu kwa magroup, then hii hekima iweze kusaidia sisi wote. May God bless you. Shalom shalom. Naitwa Fiston Nshimirimana. Amen.